Mafaili. Ndio maana maandiko yanasema tunaomba kwa kufanya nini? Kwa kupayuka. Hivi unaelewa maana ya kuomba kwa kupayuka ni nini? Wengine walijuaga kuomba kwa kupayuka, Baba katika jina la Yesu. Na ndivyo walijua ndio kuomba kwa kupayuka. Kuomba kwa kupayuka ni kuomba mambo kuchanganya changanya yasiyoeleweka. Yaani unaweza kuta tupo kwenye maombi ya nini? Ya semina, semina yetu ikae vizuri, si ndio? Lakini upo kwenye maombi sasa ile kupayuka. Unaanza, Baba nakuomba semina yetu ikae vizuri, si ndio? Unaanza sasa mle ndani. Mashamba ya kwetu Mungu, mashamba yale ya mpunga pale Kapunga, naomba Baba, oh Baba, maji yanaanza kuelekea kule, mafuriko. Afu unakumbuka, semina. Mungu naomba semina. Wakati unaomba unakumbuka changamoto ya pale nyumbani kwako. Baba, kile choo kilichodondoka, shimo lile limedondoka. Baba nikumbuke Baba. Ye tata mwe tata. Simamia kichwa cha somo. Hata kama shimo la choo lilishuka, acha, don't mind about that shimo. Focus kwenye kichwa cha somo. Ukishamaliza mambo yako ndio unakumbuka, oh jamani, baada ya mambo yote imeshaisha, jamani naomba nawashirikisha choo changu kimetitia. Alafu kuna wageni wanakuja. Alafu jirani si leo naye. Haleluya. Somo letu zuri eh? Tunaenda vizuri eh? Hapo tunawaandaa kwa maana nyie ni madiplomat. Hata ukitoka huko kwenda kuhubiri ukafanye vizuri zaidi. Haleluya. Ukafanye vizuri zaidi. Namba 6. Tumia maandiko pale tu yanapohitajika. Tumia maandiko pale tu yanapohitajika. Sasa unachanganya maandiko. Unakuta halihitajiki wewe. Fungua Yeremia, fungua Kutoka, fungua Mwanzo, fungua Yohana, fungua Luka, fungua Matendo. Yaani ukiendelea, si wale mnajikuta mnaandika pembeni. Akiendelea sana unafunga kitabu afu unabaki unaangalia, wewe hakuna siku mistari ilikuwa mingi ukaishia njiani. Kwenye semina fulani kunawezekana mistari ilikuwa mingi mpaka ukailisha kuandika tena, ukasema hii inanitosha. Usema mistari hii inafanya nini? Inanitosha. Na hivi una smartphone pembeni, unavuta smart. Sema hebu niangalie kinachoendelea mjini. Umeshaboa watu. Kuwa hata na mstari mmoja unatosha. Kwani umeambiwa ukiwa na mistari mingi ndio bingwa? Shindwa katika jina la Yesu. Mwingine eti akiona mistari mingi ndio aonekane bingwa. Hakuna cha ubingwa. Unachosha watu. Wewe naye kutuma huko. Haleluya. Hii pointi ya 6 utacheka zaidi. Pia tumia maneno yafuatayo yatumie pale yanapohitajika. Pia maneno yafuatayo, au tunasema pia tumia maneno yafuatayo Pale yanapohitajika. Mfano wa maneno yafuatayo yanapohitajika. Kwa mfano, Bwana asifiwe, haleluya, shalom. Sasa sikiliza hapa Kiswahili mambo jinsi yanavyokuwa. Watu wanachosha. Sikiliza kinachochosha. Mungu unaanza. Mungu ametubariki sana, haleluya. Pia alitutoa mbali, haleluya. Na mkono wa Mungu ni mkuu, haleluya. Na tena unajichanganya kabisa, unaanza kusema unajua gari lilipopita pale lilidondoka, haleluya. Na pia pikipiki zikaumana, haleluya. Haleluya ijulikaniki, haleluya inabeba eneo lipi? Tunasikia watu wa Mungu, mahubiri, watu wa Mungu, watu wengi wamekuwa sana makahaba. Amen. Na unaitikia amen. Angalia neno unalolitumia. Na wewe unayeambiwa sema amen, kuwa makini. Na kupiga za uso, unaona? Yaani amen na haleluya, Bwana asifiwe kidogo. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Leo na somo zuri, Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo litakuwa ni zuri, haleluya. Na kwa kuwa Mungu ni mwema, Bwana Yesu asifiwe. Na unajua lazima tuenene na mkono wa Mungu wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanachoka kuitikia amen, amen. Shindwa katika jina la Yesu. Diplomat.